Tukimtoa mchezoni hivi sasa, maana yake ni kwamba hata kile kibora ambacho tunakipata kutoka kwake hatutokipata tena. Kwa hiyo ni muhimu tukasimama naye. Wakati huo sasa, viongozi tukiendelea kufanya tathmini juu ya makosa yake ili tuje tufanye maamuzi sahihi kutokana na kile ambacho anakifanya.
Kwenye nyie majianti wawili ambao mnawakilisha Tanzania, nyie peke yenu mpaka hivi sasa ndio ambao mmefuzu kwenda hatua ya robo finali. Mnautizamaje mchezo hapa Benjamin Mkapa, ilhali tayari mmekwisha tinga miguu yote miwili mbele?
Ya, kwanza ni vyema tukawatangazia Watanzania ya kwamba Simba amefuzu kwenda hatua ya robo fainali.
Wajue tena.
Kuna wengine bado wana mashaka mashaka, wanauliza sasa inakuwaje kama mechi ya mwisho Simba akapoteza alafu Bravos akamfunga Sfaxien, itakuwaje?
Hawaamini.
Wote watakuwa wamefikisha alama 10. Bravos hata ashinde magoli 80,000 haendi popote. Mnyama hata tukipoteza mechi ya mwisho kwa magoli 200,000, mnyama anakwenda robo finali. Kwa it's very important kila mtu akafahamu ya kwamba tayari mnyama yuko robo finali hivi sasa, na sisi tayari tumekwenda robo. Sisi mechi yetu baada ya kupata sare dhidi ya Bravos hatujafufua matumaini. Sisi tumefuzu robo finali straight. Kuna ambao wamefufua matumaini, sisi tumefuzu robo fainali moja kwa moja baada ya kupata ile sare. Kwa sisi tumeshamaliza kazi, lakini in a real sense kazi bado wanasimba hatujamaliza, na hili ningependa kulizungumza kwa kinywa kipana sana. Kazi wanasimba bado hatujamaliza. Tuna mchezo tarehe 19. Kwa nini bado hatujamaliza? Kwa sababu kwanza hatuwezi kukubali kufungwa nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hata kama tumefuzu, lakini hatuwezi kukubali kuvunjiwa heshima ukweni. Ni muhimu twende tukapate ushindi tarehe 19. Lakini ukiangalia kati ya kundi letu timu zote tumezifunga kasoro timu moja tu ambayo ni Constantine. Bravos tumemfunga, Sfaxien tumemfunga, Constantine peke yake ndio bado hajafungwa na Simba Sports Club. Na sisi tungependa kuona kila timu yenye kundi letu inafungwa na Simba Sports Club. Tunamfunga wapi Constantine? Tunamfunga Jumapili ya tarehe 19. Lakini sababu nyingine ya msingi ambayo tunasema kazi hatujaimaliza, tunahitaji kuongoza hili kundi, kundi A la michuano ya CAF, la michuano ya kombe la shirikisho. Tunahitaji kuongoza kundi kwa sababu moja kuu ya kimsingi. Sisi ni timu kubwa sana. Sisi ni timu bora kuliko timu zote ambazo zipo kwenye kundi letu. Constantine hatufikii kwa ubora, Sfaxien ndo tumemwacha mbali vibaya vibaya, Bravos ndo hatugusi hata kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sisi kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu ili kuonesha ukubwa wetu. Lakini kingine cha msingi sana, and this is very important, kila mwana Simba akaelewa, ni kwamba tunahitaji kuongoza kundi ili kwenye kupanga draw ya kwenda hatua ya robo finali tupangiwe mpinzani ambaye tutaanzia nyumbani kwake. Kanuni ziko very clear. Mshindi wa kwanza kwenye hatua ya makundi, kwenye hatua ya robo finali, anaanzia ugenini, anamalizia nyumbani kwake. Kwa kama tutamaliza wa kwanza kwenye kundi letu, kwenye robo finali tutakayepangiwa naye tutaanzia nyumbani kwake, tutamalizia Benjamin Mkapa. Kwa hesabu hiyo mnyama namuona anakwenda zake nusu finali, kwa sababu tunaanzia ugenini, tunashikilia bomba Benjamin Mkapa, tunakuja kumwangamiza mtu. Kwa ni muhimu mno mnyama akamaliza wa kwanza kwenye hatua ya makundi, ili tunapokwenda kwenye robo finali tuanzie ugenini, tunakuja tunamalizia nyumbani, mnyama anakwenda nusu finali kiulaini kabisa. Kwa hiyo mwana Simba, hii ndio mechi ambayo hautakiwi kuja uwanjani siku hiyo, hautakiwi kukosa kuja uwanjani siku hiyo. Mechi ya kwanza na Walibya uliikosa, ukasema bana, mimi naogopa pressure, Walibya siwaamini, wanaweza wakatuharibia shughuli, wana mabululu watatufunga, ukakaa nyumbani. Mechi ya kwanza ya hatua ya makundi Dhidi ya Bravos ukasema wa Bravos wana hatari, wamemtoa Costi, mimi siende uwanjani. Mechi ya pili na Sfaxien ukasema Sfaxien huyu ana hatari, huyu Sfaxien huyu kashafungwa mechi mbili, huyu anakuja kuamkia Benjamin Mkapa, mimi nina pressure, siende uwanjani. Mechi ya tatu na Constantine, huna sababu yoyote mwana Simba ya kutokuja Benjamin Mkapa. Kuna wale wanasema siwezi kwenda uwanjani mimi na pressure. Hii mechi haina pressure hata moja. Yaani tutaingia uwanjani tunacheka, tutaondoka tunacheka, kwa sababu tunaingia uwanjani tukiwa robo fainali, tunatoka uwanjani tukiwa robo fainali. Kwa hiyo hatuna stress wala mawazo hata kidogo tunapoelekea katika mchezo huu, lakini tunataka ushindi ili kuweka heshima nyumbani na kuongoza kundi. Kwa hiyo mwana Simba ambaye ulitutegea haukuja mechi zote, mechi hii dhidi ya Constantine faja uje Benjamin Mkapa, uje ufurahie, uje uione Simba yako inaongoza kundi. Na safari hii kama kawaida tutafanya hamasa, na nitafanya hamasa ya tawi kwa tawi, na kila tawi nitakalopita nataka nikute wameandika kibao ya kwamba safari ya kwenda Benjamin Mkapa nauli kiasi kadhaa, kuondoka muda fulani, kurudi muda fulani. Kila tawi ambalo nitapita nikute kuna hilo tangazo. Yaani haiwezekani tawi la Simba liko Dar es Salaam halafu hamfanyi mchakato wowote wa kwenda uwanjani siku ya Jumapili. Kwa hiyo nitaingia tawi moja baada ya jingine kwenda kuwahamasisha, na kama tawi kwa makusudi hawafanyi movement yoyote ya kwenda uwanjani siku hiyo, nitakutana na mwenyekiti na katibu, makamu mwenyekiti, watuambie wana shida gani wao ya kuwafanya wasije uwanjani siku ya Jumapili. Jumapili ndugu zanguni ni siku ya starehe sisi kwetu wana Simba. Sisi tunakwenda kwenye hii mechi tukiwa wala hatuna pressure hata moja, tukiwa wala hatuna wasiwasi hata kidogo. Tunakwenda kuenjoy, tunakwenda kustarehe na Simba yetu. Vijana wetu wamefanya kazi kubwa sana, wameipambania Simba, tumefanikiwa kufuzu tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kuna wengine mpaka hii leo bado hawafahamu hatima yao, bado wanashikilia roho. Lakini kwa upande wa Simba, pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini vijana wetu wametimiza wajibu wao. Kilichobaki na sisi mashabiki kutimiza wajibu wetu kwenda kuwaunga mkono siku hiyo. Tunataka Benjamin Mkapa 60,000 ijae pale, wana Simba twende tukaongoze kundi.
Kwani kuna wenye pressure?
Wapo
Hesabu zenu zimenyoka sana.
eh?
Ile sema kalkuleta yako pia imefeli.
Hesabu zenu zimenyoka.
Ipi?
Ulisema bebe kalkuleta, mwisho wa siku mahesabu yakaenda vizuri. Lubenge kumbe sio mkubwa. Naamini hivyo. Maana uliwatisha kweli hapa airport.
Mimi niliwatisha, si wajitisha wenyewe bana na timu yao ya maveterani.
Timu ya nini?
Maveterani.
Kwa timu yao inawatisha wenyewe.
Wewe wenyewe timu yao inawatisha.
Ya maveterani.
Maveterani walikunywa bia za 800,000.
Semaji, sawa, zungumzia performance ya Elie Mpanzu tangia ameanza kucheza Simba sofa na ameanza kushiriki mashindano ya kimataifa. Unaonaje performance yake, lakini pia namna ambavyo mashabiki wamempokea?
Sasa maswali yote yatunzeni. Ehe, wiki nzima hii tutahojiana sana. Saa hizo siku saa 10 wazee.
Wameshuka pia.